Nimepewa ujumbe na umpendaye nikufikishie ujumbe huu. Kwa ridhaa yako, naomba nikusomee. Napenda kukushukuru kwa zawadi ya kipekee na ya kupendeza ulionipa katika msimu huu wa mapenzi. Zawadi yako imegusa moyo wangu na imenikumbusha jinsi ulivyo wa thamani kwangu. Anasema imedhihirisha jitihada zako kwenye maisha tunayoishi. Unapaswa kumheshimu kila mmoja kwa sababu huwezi kujua ni nani atakufaa kwenye upande upi. Wakati ambao wewe unatumia kusema kwamba fulani ni mbaya kwenye nafasi fulani, basi kuna mwingine aliwahi kusema fulani ni mzuri kwenye nafasi hiyo hiyo. Unatakiwa kumheshimu kila mmoja na kutambua kwamba kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha. By Mr. Ndugu yangu, ni upi mstakabali wa maisha yako? Nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba una ndoto za kuwa mtu wa entertainment. Uliwahi kusema una ndoto za kuwa mchezaji mkubwa. Uliwahi kusema una ndoto za kuwa mhubiri wa kimataifa. Nakumbuka uliwahi kuniambia ya kwamba unatamani kuwa na hoteli kubwa ya kimataifa ambayo hata watalii wakija. Mwanamke, ni mambo mangapi ambayo umepitia kwenye maisha yako yakakukatisha tamaa? Ni mambo mangapi ambayo yalikufanya ukahisi kama huwezi tena kuishi kwenye hii dunia? Najua ni mambo mengi. Inawezekana yule mwanaume alivyokimbia, inawezekana ile biashara ilivyokufa ukahisi kama vile maisha yako hayawezi kuendelea tena. Lakini umeshawahi kujua. Natambua msongo wa mawazo ulionao baada ya jana kuachwa na mpenzi wako. Tena mawazo yalizidi pale ambapo ulikuja ukakumbuka kwamba alitamka kauli hiyo ukiwa kwenye gari ambalo ulikopa na bado hata nusu ya hela hau. Kuna watu wengi ambao tunaweza tukawashukuru kwenye maisha tunayoishi, lakini naomba nafasi hii nipeleke kwa wazazi. Wazazi ambao hawajawahi kuteteleka kwa familia zao, wazazi ambao walitumia nafasi zao vizuri kulea familia zao, wazazi ambao pamoja na changamoto ambazo zimewahi kutokea kwenye maisha yao, lakini bado walichagua upande.